Western Kenya has intensified calls for President William Ruto to nominate National Assembly Speaker Moses Wetang'ula as his running mate in the 2027 general election. They argue the region's growing unity and voting strength justify their position. Led by Kakamega Governor Fernandes Barasa and more than 15 MPs, the leaders said they had settled on Wetang'ula as the region's preferred deputy presidential candidate in 2027 and as their choice for the presidency in 2032 should Ruto secure a second term. Speaker Wetang'ula welcomed the endorsements, urging residents to register as voters and stressing that political influence will depend on numbers at the ballot. He said Western Kenya, combined with diaspora votes in Nairobi, Nakuru and Mombasa, could command up to 6 million votes.
Kakamega tuko wengi sana, lakini mambo ya kushika vipande na kujiandikisha kura iko chini kidogo. Mumesikia Barasa akisema tunataka kuwaomba njia ya kubishana kisiasa inapitia kwa kura. Hata Biblia inasema mabishano ya uongozi huamuliwa na kura. Tunataka kuomba wale ambao hamna vipande, hamna kadi ya kura, Rais amerahisisha sasa kuchukua kipande ni bila masharti, bila malipo.
Ukienda mambo ya affordable housing hapa Milimani, kazi inaendelea, endelei. Na mimi nataka kuambia William Ruto ya kwamba sisi kama mkoa wa Magharibi, sisi ni watu wa two term. Tunasema two term kwa sababu ya kazi ambayo inaendelea hapa. Stadium inajengwa, level 6 inajengwa, barabara zinaendelea, C41 ambayo ilikuwa imekwama, kazi inaendelea.
Kutoka mkoa ya Magharibi, kutoka Bungoma mpaka Busia, kutoka Vihiga mpaka Trans Nzoia, tumeamua tutapatia William Ruto miaka 5 tena, sio kwa sababu nyingine, lakini kwa sababu ya kazi ambayo yeye amefanya.
Away from that